Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwenye zote mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Hamisa Minyosho ameweza kuposti picha ukiachana ile video ambayo watu wengi wameweza kumsifia kwa kusema kwamba kwenye upande wa matangazo, kwenye upande wa kutoa matangazo ya makampuni ambayo anafanya nayo kazi, wanadai kwamba yuko vizuri sana kwa sababu ni mdada fulani ambaye ana rangi nzuri, ni mzuri pia, lakini pia anajiamini kwenye kufanya matangazo, lakini pia wanasema kwamba hawezi kukuangusha, yuko serious na kazi. Ana makampuni mengi ambayo anafanya nayo kazi, kuna Tigo, kuna wale watu wa nywele, kuna hawa watu wa spray ama perfume, kuna watu wengi tofauti tofauti ambao wanafanya nao kazi. So wanasema kwamba jamani, huyu dada anajituma na yuko vizuri kweli kweli. Ukiachana hiyo video, amekuja kuposti picha kama unavyoziona hapo, kapendeza pia. Na sasa kwamba yeye ni mtu ambaye anajiamini, kwamba lakini yeye kujiamini kwake kwa sababu anamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mlinzi wake. Yaani ndo mtu ambaye anamjali, ndo mtu ambaye anapambana kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu anamwamini kwa sababu ndo kila kitu kwake. Anakuambia ana feel confidence, anajiamini kweli kweli kwa sababu yeye kujiamini kwake, nyuma yake siri ya kujiamini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anampambania. Na anakuambia siku zote usikate tamaa kwa sababu alikotoka yeye alizalaulika, alichekwa, alionekana mtu wa ajabu, ni mtu ambaye anajipendekeza, ni mtu ambaye yuko hovyo. Lakini sasa hivi unaona kabisa tayari mambo yameshakuwa ni ya moto kweli kweli. Mambo yameshakuwa ni ya moto, yuko vizuri. Of course kila siku anapiga hatua. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja kusema kwamba kumtoa mtu kwenye meza ambayo Mungu amemwandalia sio jambo rahisi. Kumtoa mtu kwenye meza ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia sio jambo jepesi wala sio jambo rahisi. Hamisa akaja kusema kwamba thank you, kwamba asante sana kwa kusema hivyo. Ni ukweli usiopingika, ni vigumu sana kumtoa mtu ambaye Mwenyezi Mungu ashamwandikia kwamba utakuwa hapa, halafu wewe uje tu umtoe huyo mtu, inakuwa ni kazi. Unasema kwamba umenena kabisa ukweli. Hamisa sasa hivi anaumiza watu wengi, anaumiza watu wengi sana, wanatamani kumshusha, lakini Mwenyezi Mungu kashamwandikia afike hapo. Wasema kweli kabisa, Mungu akikubariki hakuna wa kuzuia. Wasema kwamba Hamisa mimi nampenda, anapambana mpaka kesho. Miradi hayo akaja kusema kwamba nasikia jana Tigo wamekufungia internet fiber, ikawaje umechelewa kushtukia mchongo. Lakini wanakumbushana hapo kwa sababu ni mabalozi wa Tigo. Hamisa kwamba kama nilikuwa nakusubiria uniambie. Unasema kwamba unajiamini kweli kweli mwanamke wewe, dhahabu ya Tanzania, ukibisha Kenya boga kabisa. Okay, ukibisha Kanye okay, lakini kakosea. Hamisa kipenzi chetu, timu Hamisa tujuane hapa kwa makopa kopa ya kutosha. Wasema da, yani Hamisa ndo mwanamke wa kwanza TZ kupendwa na wanawake wenzako. Kama ndo mwanamke wa kwanza TZ nzima kupendwa na wanawake wenzie. Wasema kwamba kujiposti posti tu ila kuolewa hautaki. Sasa huyu jamaa aliyesema hivi naona wamekuja kumshambulia kweli kweli timu Hamisa, wamechukia kuambiwa hivyo. Ukiolewa wewe na ukoo wako wote inatosha, mwache ale bata. Olewa wewe vipi kwani bwana si unaye? Unasema kwamba jamani, olewa wewe mwenyewe, sio lazima naye aolewe. Ukiolewa wewe na mama yako inatosha. Ukiolewa wewe na ukoo wako inatosha. Naona amechukia kweli kweli kuambiwa Hamisa aolewe. Unasema mwanaume na kauli kama hizi kweli, olewa wewe sasa kama ni vizuri. Unasema kwamba comment ujinga tu kutafuta hela unashindwa. Unasema kwamba kama mama yako aliolewa ukazaliwa wewe, basi natosha kuolewa hata dada zako wasiolewe. Usiingilie maisha ya watu, kila mmoja na maisha yake. Wewe unataka olewe ili iweje? Kaa chini ujifikirie kwanza ulichokiandika. Unasema kwamba na hiyo marriage yako itakufikisha wapi? Ukiolewa utafika wapi? Kuolewa nako ni mchongo. Kuhangaika na mambo ya wanawake ya waliokuzidi umri na kila kitu hadi dhambi. Kutafuta hela unashindwa. Wenzako wako busy kutafuta hela, uko busy ku comment kwenye page za kina Hamisa. Tafuta hela wewe, acha majungu mwanaume. Kama akili ni hizi, hata ndoa utaiweza kweli? Yaani unaanza kufikiria mwanamke aolewe ili iweje? Wanasema kwamba ukiolewa wewe inatosha, binadamu kazi kweli kweli. Olewa wewe halafu wengine watafata. Wanasema binti Hassan, wewe ni mzuri sana.
Nachokupendea sasa, yani unajua mpaka unajua tena, unavaa mpaka unavaa tena. Nguo zinatii amri kwa Hamisa, yani akikwambia mimi nataka nipendeze leo, basi nguo haipingi kwa sababu umeiamrisha. Je, mwanao anasumbua? Okay, wanasema kwamba jamani Hamisa, nakupenda kweli kweli, unajua kuvaa mpaka unavaa tena. Kwa kwamba shemeji huyu ni mzuri. Asema haya Hamisa, pole kwa kuvaa soksi za neti neti, hujaumia kweli? Leo umevaa kishule shule, umependeza. Max wote Hamisa lazima watalia. Wenye vyao vya kudamshi, kuna sisi ni kulaumlaumu tu serikali, ila we dada acha kuchukie tu, maana ni wa moto unawanyosha mpaka unajuta kutumia wakati wao vibaya. Yaani wewe unawanyosha na this time ni wewe peke yako, kila nguo zinakaa vizuri, unapendeza sana, wewe ni mbarikiwa. We dada kama we dada ni mrembo tena ni mrembo haswa. Mimi Hamisa namkubali sana the way alivyo. Nasema ni bora kuliko yeyote. Ni bora kuliko yeyote. Hivyo nakwambia jinsi ambavyo Hamisa alivyo, basi ni bora kuliko star yeyote hapa Tanzania. Mambo ni moto, mambo ni hatari. Wanasema jamani, mbona kama vile wanalazimisha mbona kama vile wanalazimisha haya mambo. Acha tuone wapi tunakoelekea. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba unapendana we, unajipenda we mwenyewe. Kwa hiyo mimi nasemaje, endelea kujipenda hivyo hivyo na Mungu akusaidie, Mungu akuongoze uzidi kuwa bora kuliko jana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Je, una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kuhakikisha wewe unaendelea kupata hizi taarifa ambazo kila siku tunakusogezea mwanafamilia wetu. Tukutane baadaye na Mwenyezi Mungu akijalia tena.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.